Matukio ya kutisha na kudhalilisha mitandaoni yamekithiri na kufadhaisha wengi nchini Tanzania. Matukio haya huathiri wengi, zikiwemo familia, shule, vyuo, wanafunzi na hata wanandoa, na wengine kufikia hatua ya kujiua ili kukwepa fedheha. Taasisi binafsi na zile za elimu na malezi kwa kushirikiana na wataalamu wa masuala ya mawasiliano na teknolojia jijini Dar es Salaam wameamua kulivalia njuga ili kuhimiza matumizi salama ya mitandao. Geoffrey Kilimba ni mhadhiri na mtaalamu bobezi wa masuala ya usalama wa mitandao.
Tulifikiria kuanzisha au kuwa na semina kama hizi katika mashule ambapo watoto wengi wanaathirika kisaikolojia kutokana na matumizi ya mitandao. Kwa tukaona tuwaite wazazi, tuwashirikishe katika tafiti ambazo tumefanya na kuwaeleza na kuelekeza namna iliyo sahihi ya kuwalea watoto wao wawapo katika mitandao, wajue ni nini.
Utumiaji wa hovyo wa mitandao ya kijamii huacha athari za muda mrefu, kinyume na wengi wanavyodhani, kiasi cha wengine kupoteza hadhi na kuaminika kwa makosa mabaya waliofanya udogoni au mihemko ya ujana wao.
Na wengine ambao wamejiposti picha ambazo ni chafu sana zisizo na heshima, alafu baadaye wanakuja wanapata teuzi kubwa za kiuongozi kama za kisiasa na kadhalika. Sasa zile picha ambazo walikuja kuziposti ambazo bahati mbaya hazifutiki ukisha kwenye mitandao, zinakuja zinatumika ili kuonesha tabia mbaya ambazo wanazo, na wengine mpaka kuathiri ndoa.
Vichwani mwa wengi kumejaa hofu, wanaona ujio wa simu za kisasa na mitandao ya kijamii kunatoa nafasi kubwa ya mtu kuathirika. Mafunzo haya yanawapa mbinu mbadala za kujikinga na mitandaoni.
Sasa hivi dunia au kizazi kinapotea sana kutokana na changamoto za mtandao. Mtandao, yani teknolojia inakuwa, inatakiwa itusaidie sisi kama wazazi ama inatakiwa isaidie watoto katika makuzi yao, lakini tumeona kwamba mtandao ukitumika vibaya, ya mbali na dhumuni la teknolojia kukua, inaathiri watoto wetu kwenye malezi yao.
Tumepata kujifunza mambo mengi mengi sana na ni mazuri, hasa katika upande wa mitandao kwenye swala zima la watoto.
Ujio wa simu za kisasa na kukua kwa teknolojia za mawasiliano kunaibua changamoto mpya kwa wamiliki na wasimamizi wa asasi na taasisi za kijamii, kuongeza umakini mkubwa katika kuhakikisha kwamba heshima za watu na taasisi haviporomoshwi na kusambaa kwa picha au video chafu zenye kuzihusisha taasisi au watumiaji wa huduma wa taasisi hizo. Janet Lukindo ni mkurugenzi wa shule maarufu za Rise jijini Dar es Salaam.
Hii imeweza kuchafua taswira za shule kwa sababu hawa watoto wanatambulika labda wametoka kwenye shule fulani, na unaweza kukuta wengine wako katika mazingira ya sare za ile shule ambayo inaitambulisha. Kwa hiyo wanapokutwa wame posti au wametuma picha kadhaa katika mtandao ambao zinaonyesha udhalilishaji, moja kwa moja unakuta kwamba na ile shule inaingia katika kuchafuliwa. Lakini pia tumeona watoto wanaingizwa katika vitendo vya ngono katika umri mdogo sana.
Nini sasa kifanyike?
Hatuwezi kuwazuia sana watoto kutoingia katika mitandao. Ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na semina kama elekezi katika mashule, katika vyuo ambazo zitatolewa na wataalamu wanaojua mambo ya malezi, mambo ya ustawi wa jamii na mambo ya mitandao ya kijamii na athari zake.
Hiyo ningeshauri pia itafutwe jinsi ambayo jamii kubwa itafikiwa kwenye kupewa semina kama hizi.